Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadi. Haji ni moja katika nguzo tano za Uislamu, nguzo ambazo Uislamu hauwezi kusimama bila ya nguzo kama hizo, kama vile namna ya nyumba au msikiti au madrasa au jengo lolote haliwezi kusimama bila ya nguzo. Hali kadhalika Uislamu hauwezi kusimama bila ya nguzo tano ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kuzitaja katika hadithi yake sahihi pale alipotuambia buniya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, nguzo ya kwanza ni kushuhudilia mwanadamu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu peke yake, wa anna Muhammadan Rasulullah, na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iqami sala, nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Wa itai zaka, nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Wal haji, nguzo ya nne ni kuhiji. Wa saumi Ramadhan, na nguzo ya tano ni kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi ni nguzo tano ambazo Uislamu hauwezi kusimama kisawasawa bila ya nguzo kama hizi, na tumeona kwamba moja katika nguzo hizi tano ni alhaji, ni kuhiji. Na haji ni faradhi kwa kila Muislamu yule ambaye atakayekuwa ana uwezo, na haya ameyaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, ni juu ya kila mmoja kwa Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuikusudia Al-Ka'batul Mukarrama kwa sababu ya kwenda kufanya ibada, bimaana kwenda kufanya amal za hija. Na uwezo kuna aina mbili, kuna uwezo wa kiafya na uwezo wa kimali. Hunaka alistitaatu almaliya wa istitaatu albadaniya. Uwezo ambao kwamba uliotajwa hapa, ulama watuambia ni uwezo wa kiaina mbili. Ili wewe uwajibike kwenda haji ni lazima uwe na uwezo wa kiaina mbili, na uwezo wa kwanza ni uwezo wa kimali, uwe na pesa ambayo kwamba itaweza kukutoa kuanzia nyumbani kwako, mjini kwako, mpaka pesa kama ile iweze kukufikisha kule kupitia kipando, chakula na kila kitakachokuhitajika katika safari yako kwenda na kurudi. Lakini pia kabla hujaondoka hapa, uhakikishe nyumbani kwako kuko sawa. Ikiwa ni bili ya nyumba ushailipa katika mwezi kama ule ambao kwamba wewe utakuwa uko haji. Ikiwa ni chakula cha nyumbani kiwe kiko tayari, yani kiwe kiko sawa katika mwezi mzima. Watoto manake hili ni jukumu hili ambalo kwamba ni wajibu, wewe lazima ulisimamie jukumu la watoto, jukumu la wake zako, yani mambo yawe yako sawa. Ikiwa ni deni iwe tayari ushailipa deni kama ile, Allahumma labda yule ambaye wewe wamdai awe tayari ashakusamehe, ama awe amekupa ruhusa akwambie nenda ukafanya amali yako ya hija, ukirudi utaendelea kunitafutia pesa ya kunilipa deni langu. Hapo utakuwa wewe ni sawa, uende ukaitekeleza amali kama hiyo, pamoja na kuwa kuna mtu yuwakudai. Utakapokuwa umeweza kupata pesa kama hiyo ya kuweza kukusimamia safari yako kwenda na kurudi, malazi yako, chakula chako nyumbani huku, basi hapo utakuwa wewe ushawajibika kwenda kuitekeleza amali hii ya alhaji. Na uwezo wa pili ni uwezo wa kiafya, yatakiwa yani afya yako iwe iko sawa. Lau kama afya yako haiko sawa, utakuwa bado wewe hujawajibika, utaongojea mpaka mwakani utakapokuwa umekuwa sawa. Huu ni kwa yule ambaye labda ni mgonjwa na ugonjwa wake ni ugonjwa ambao unatarajiwa kupoa, bimaana ana matumaini kuwa mwakani atakuwa yuko sawa, basi bila shaka utaongojea mpaka mwakani. Ama yule ambaye ugonjwa wake ni ugonjwa wa kuendelea, ni ugonjwa ambao kwamba hautarajiwi kupoa, labda ni mzee, na uzee kama tunavyojua haurudi tena kwenye ujana, basi huyu atamuwakilisha mtu aende akamuhijie. Na hivi ndivyo tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa amekuja mama mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna ummi matat, hakika mamangu amefariki, walam tahujja, na wala hakuwahi kuhiji, afa ahujju anha, je ni muhijie? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akamwambia, huji anha, nenda ukamuhijie. Na pia alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba mwingine akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna abi, hakika babangu, shaykhun kabirun, ni mzee mkongwe, la yastati'u alhajja wal umda wala dhana, hawezi kuhiji wala kufanya umda wala hawezi yani kusafiri, hawezi kuhimili kupanda kwenye kipando au kwenye ngamia au ikiwa ni kipando cha aina yote hawezi. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hujja an abik wa'tamir, muhijie babako, nenda ukamuhijie babako na umfanyie umda. Isipokuwa tu tuwakumbusha tu wale ambao wanaowakilishwa kwenda kuhiji wahakikishe kuwa wao tayari washahiji hija yao, kwa sababu wako baadhi ya mandugu zetu ambao wao huwa wanawawakilisha watu kwenda kuwahijia, na wako baadhi ya watu wakisikia kuwa kuna watu wafanya shughuli kama hizi na kwa vile kuwapata pesa, basi na wao hujitokeza na wakatangaza kuwa wao wako tayari pia kwenda kuwahijia wale ambao kwamba hawana uwezo, wale ambao kwamba ni wagonjwa. Twasema ya kwamba iwapo wataka kufanya shughuli kama hizo, basi hakikisha kuwa tayari wewe ushahiji hija yako ya faradhi, kwa sababu ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija alimsikia bwana mmoja akisema, labbaika an Shubruma, yani huyu bwana alikuwa amuhijia Shubruma. Mtume akamsikia akamwambia, man Shubruma, ni nani Shubruma au nani yako huyo? Yule bwana akamwambia, akhul li, ni ndugu yangu, au karibu li, au ni katika familia yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza akamwambia, hajajta an nafsik, wewe wamuhijia huyo Shubruma, wewe mwenyewe ushahiji hija yako ya faradhi? Yule bwana akamwambia, la, bado sijahiji. Mtume akamwambia, hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, kwanza hiji hija yako ya faradhi, jihijie wewe nafsi yako, thumma hujja an Shubruma, kisha ndipo uje umuhijie huyo Shubruma. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, haya ni machache ambayo nimependa niwaeleze.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.